Baada ya kubainika kuwa zaidi ya wanafunzi 2000 ambao ni sawa na asilimia 92 hawajaripoti shuleni kuanza kidato cha kwanza huko wilayani Lindi, wakurugenzi, watendaji wa vijiji, kata pamoja na maafisa elimu wamepewa wiki tu kusaka taarifa za watoto hao. Ni maagizo ya mkuu wa wilaya hiyo Shaibu Ndemanga akitaka hatua za kisheria zichukuliwe mara moja kwa wazazi na walezi wa wanafunzi hao.
Wilaya ya Lindi na jumla ya halmashauri mbili, mosi ni halmashauri ya manispaa ya Lindi na pili ni halmashauri ya Mtama, ambapo halmashauri zote zinaongozwa na mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga. Kutokana na hali mbaya kwa wanafunzi kuripoti shuleni hasa wa kidato cha kwanza, mkuu wa wilaya ameamua kuitisha kikao kazi cha dharura kwa ajili ya kujadili na kuweka mikakati ya kuhakikisha wanafunzi wote ambao hawajaripoti shuleni hadi sasa wanapatiwa ufumbuzi na ikiwezekana basi waweze kuripoti shuleni kama ilivyopangwa. Katika halmashauri ya Mtama hali imeonekana kuwa mbaya zaidi, ambapo asilimia 64 ya wanafunzi hawajaripoti shuleni kwa kidato cha kwanza hadi hivi sasa, huku halmashauri ya manispaa ya Lindi yenyewe asilimia 28 ya wanafunzi nao wakiwa bado hawajaripoti shuleni, hali ambayo inafikisha sasa asilimia 92 kwa wilaya ya Lindi ya wanafunzi kuwa bado hawajaripoti shuleni hadi sasa, hivyo ni zaidi ya wanafunzi 2000. Kwa hivyo mkuu wa wilaya ametoa mwito kwa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na wenye viti pia kuhakikisha basi wanaanza msako wa haraka iwezekanavyo ndani ya siku 5 iwe imekwisha bainika wanafunzi hao 2000 ambao ni asilimia 92 wako wapi na wanaripoti shuleni kama ilivyopangwa.
Kule Mtama hali ni mbaya. Watoto wa darasa wa kidato cha kwanza ambao tayari wameingia darasani ni asilimia 36 tu ya watoto wote ambao walistahili kuwa darasani form 1. Kwa unaweza kuona karibu zaidi ya asilimia 64 hawapo darasani. Hawa ni karibia watoto 1808 kati ya watoto 2836. Ndani ya wiki moja hii watoto wao wote form 1 hao wawe darasani. Kwa upande wa manispaa, wanafunzi ambao walichaguliwa ni karibu 3231. Wanafunzi ambao wameshaingia darasani ni karibia wanafunzi 2200 karibu na tatu hivi, 2203. Tuna wanafunzi karibu 928. Asilimia hiyo karibu asilimia 28 ya wanafunzi hawajaingia darasani form 1.
Hadi kufikia tarehe 30 mwezi huu, endapo kutakuwa kuna mtoto hajaripoti shuleni, msako wa nyumba kwa nyumba utaanza. Kwa sasa ni haya tu kutoka hapa mkoani Lindi. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.